Siwezi nikakubaliana hicho kitu.
Sister, habari dada?
Salama, kwema.
Kwema. Dada samani, kama hutojali, mimi nilikuwa naomba unisaidie hata shilingi 2000 tu ya kula, kwa sababu nina siku mbili hata kula sijakula bado.
Unaniomba msaada na nyumbani kwenu?
Dada, ni stori ndefu. Uniona hadi mimi naomba hela ya kula, stori ndefu sana, ila nilikuwa naomba tu nisaidie kama ungeweza kunisaidia. Sasa asante.
Ni stori gani hiyo?
Dada, mimi nilikuwa naishi na dada yangu, kwa hiyo ikatokea sitofahamu, akawa amenifukuza pale nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kutapatapa mitaani, najitahidi kutafuta huku na kule, nakosa.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa ni ya taabu sana.
Nimekuwa ni mtu wa kulala mapagalani, nimekuwa ni mtu wa kutembea ovyo. Kwa hiyo ndio maana nimekuomba hadi unisaidie kama hivyo, ila nashukuru sana.
Sawa. Mimi hapa naitwa Shania.
Ah, Shania.
Natokea mtakati hapo chini.
Sawa.
Ila samahani kama nitakuwa nimekosea. Ila nimetokea kukupenda. Kama hutojali.
Ulichokisema ni sahihi, lakini mimi kama nilivyokuelezea, sina pa kuishi, sina pa kulala, sijui lini nitakula. Maisha yangu yamekuwa ni kama haya. Mtoto mzuri kama wewe nitakupeleka wapi?
Hapana, useme hivyo. Mimi sio mzuri kama unavyofikiria. Mimi nimetokea kupenda. Naweza nikakusaidia kwa kila kitu unachokuwa unakihitaji. Pia haya mazingira unayoishi sio. Kama utanipa fursa ya kuwa na wewe, basi mimi nitakusaidia vitu vingi sana. Naomba unikubalie please. Usiniogope.
Kweli?
Ndio, usiniogope.
Basi tufanye hivi. Basi twende nikachukue nguo zangu kwa dada pale.
Kwani ni mbali sana?
Ah, sio mbali sana, ni mtaa fulani tu pale. Sio mbali sana.
Okay, poa, nikupatie la nauli.
Okay.
Kabebe hivyo vitu.
Lakini sio mbali sana, ni hapo.
Sawa, haina shida, beba tu.
Ah, kweli?
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Shania.
Jina zuri kweli jamani. Sijui umeumbwa, sijui umeshushwa.
Sawa.
Ah, sawa. Nakuja basi.
Okay, poa.
Ah.
Haya.
Zuu mwanangu.
Be mama.
Nimekaa kwa muda mrefu sana, nimewasalimia wanangu.
Mama, mbona haraka sana?
Hapana mwanangu, mazao kule shambani yataharibika.
Mama, kaa hata wiki moja.
Ah, Zuu mwanangu, ila naombe jambo moja. Kaka yako Shedi, naomba umtafute popote pale au ufate hata kazini kwake, anipigie hata simu niongee naye tu ili nilizike mama.
Sawa mama, kama akinipigia simu au akija hapa nyumbani nitamwambia afanye juu chini ili aongee na wewe.
Ndio. Sawa mwanangu. Haya, mwambie Musa niletee begi langu niondoke.
Musa,
Naam.
njoo na begi la mama.
Haya dada.
Haya. Lakini mama, utakapofika huko nyumbani nataka ukamsalimie sana Zubeda na Asha. Uambie nimewakumbuka sana.
Hujawasahau mpaka leo?
Mama, nawezaje sasa kuwasahau?
Rafiki zako hao.
Ah, siwezi kwa kweli kuwasahau. Hivi wao hawajigi hata mjini jamani wakanitafuta.
Sasa waje mjini kufanya nini mwanangu? Mtu anayetoka kijijini kuja mjini lazima awe na director. Hawezi kutoka kule mjini nani kijijini kuja mjini, hana sehemu ya kusema anaenda kufanya kazi gani au anaenda kumsalimia nani. Sasa atakuja kuanza kuwa nani mwizi humu nani mjini. Mjini kwenye majumba yamekuwa makubwa mengi mengi mengi, kijijini kule kwetu hatuyaoni hata hivi.
Ni kweli mama, ila nimewakumbuka sana.
Hata wewe mwanangu unafunga safari unakuja kijijini, msahau kwao ni mtumwa mwanangu.
Mama, usiongee hivyo bwana. Lazima nije. Shedi akirudi mama, tutakuja wote.
Mama, Kwa ndio natuacha hivyo?
Be. Ndio mwanangu.
Ah, nitaka endelee kubaki hapa.
Kijijini kule mashamba yataharibika kule. Yale mazao niliyolima kule hakuna msimamizi.
Tulikuwa tunatamani kweli kubaki. Eti dada.
Umezoea mjini.
Mjini kumeanza kukufurahisha na kusema kwamba utamani hata kurudi kijijini.
Usijali mdogo wangu. Tutapanga safari hata wiki moja. Familia nzima, watoto wako wote mama, tutakuja.
Haina shida wanangu.
Ni mwenyewe nimepakumbuka sana.
Nawatakia baraka, mafanikio mema. Mungu aendelee kuwapigania na kuwatetea. Yaani chochote mnachokifanya wanangu, Mungu awatangulie.
Amina mama.
Asante.
Na wewe tunakutakia safari njema njema. Utembee salama kabisa.
Amina wanangu. Barikiwe mno.
Lakini tutaenda wote mpaka stendi.
Mama, ufike salama.
Haina shida.
Musa, unajua cha kufanya humu ndani.
Yaani ninatoa watu kafara, ninaua, ninafanya vitu vya ajabu, kumbe nakaa na vitu ambavyo havieleweki humu ndani. Yaani lazima hivi vibembeza nivunje vunje,